Na sasa kutokea Mtoni Wushu Club ana kilo zake 58.9 kwenye red corner, Ramadhani Kitogo. Ramadhani Kitogo ndio anaingia ulingoni hivi sasa. Na sasa kwenye blue corner akiwa na kilo zake 58.2 kutokea Bagamoyo, huyu hapa Said Almasi. Said Almasi anaingia kwenye ulingo hivi sasa.
Tunapigana boxi, kickboxing, sawa. Tufuate sheria, tunapigana raundi tatu. Tufuate sheria za kickboxing. Nadhani sheria mnazifahamu. Sawa. Ukiambia stop, una stop. Sawa. Break, break unamwacha. Sawa. Mwenzako anaanguka chini, haturuhusi kupiga. Sawa. Unatakiwa tupige juu. Hauruhusi kupiga chini ya mkanda. Sawa. Hauruhusi kupiga mwenzio nyuma. Sawa. Hauruhusi kuzunguka ovyo ovyo. Sawa. Fuata sheria ya mchezo. Na watakia mchezo mwema. Sawa.
Kwa kama Boyka, lakini uwezo unakuwa ni mdogo. Unapojiita jina la mtu, oh ho oh ho.
Haya, Boyka kaanza kwa kuzunguka.
Ehe, Boyka, hey!
Kitogo mwenye bukta ya blue akasema mimi nakwenda. Haya, Boyka yeye anazunguka, Kitogo ana block.
Hey. Na mateke yenyewe hayaendi sasa.
Boyka ndio huyo aka
Misuko.
ni Boyka huyo anatoka Bagamoyo. Anakutana na Kitogo. Kitogo aliwahi kustaajabisha hapa, lakini leo amekutana na Boyka kutoka Bagamoyo. Ameshatoka Kaole pale, kafanya mambo yake. Sasa shughuli Hamisi, mbona fly?
Burudani hii Patrick, hii burudani.
Utahitaji Bagamoyo bila Kaole?
Kwa wakatoka zake Kaole huko. Na hii safi sana. Hizi Boyka hizi sijui kama zinatoka mitaani au kwamba wanajipachika wao wenyewe.
Sawa.
Sijui. Ngoja atuonyeshe uboika wake leo.
Boyka Said Almas. Said Almasi ndio anaitwa Boyka mwenye bukta yenye blue, nyekundu na nyeupe. Anakutana na Kitogo mwenye bukta ya blue na nyeusi. Ni pambano ambalo piga ngumi nyingine. Boyka anasukuma, Kitogo naye anasukuma. Boyka anapeleka, Kitogo anajibu. Boyka inaonekana kama kidogo kagundua kwamba Kitogo sio mwepesi kama ambavyo aliingia. Boyka ananyanyuka, Kitogo anasukuma ngumi. Boyka kasi aliingia nayo inapungua. Boyka kaingia na mikwala na lile koti ambalo anaweka bastola lile. Sasa
Kaingia na koti. Aloingia na koti sio Boyka, ni nani? Ramadhan Kitogo.
Ramadhan Almas.
Boyka ndo huyu Saidi Almasi.
Said Almas ndio Boyka.
Na uboika naona unaishia njiani sasa. Uboika unaishia njiani. Uboika anamwambia njoo.
Labda anaamini kama Boyka waga raundi za kwanza anapigwa, alafu anatutumua anapiga. So unajua Boyka waga anapigwa raundi za kwanza.
Anapigwa kwanza afu baadaye anafanya hivi.
Alafu akiinuka mambo yake ni hatari.
Haya. Wacha tusubiri, raundi bado zipo. Raundi bado zipo. Weka tuweke, wenyewe anakuambia piga 1 2, piga jab na piga right.
Boyka anaonekana sugu.
Ukipiga kota na piga kota.
Boyka akasema anaingia mazima, lakini asaibishe jina la Boyka akajikuta amekaa chini.
Kitogo anafumba macho, anang'ata meno, anarusha ngumi zote anazozijua yeye mwenyewe. Oh.
Kitogo anaonekana anafili ule uzito na kama Boyka anakula nyingine.
Hey. Ehe.
Boyka hapo wanatayarishana kabisa. Yani kwamba kaa tulia nikupige.
Patrick, ni burudani ya aina yake kwa kweli. Ni burudani ya aina yake. Boyka katulia.
Mikono ya Boyka Hamisi inashuka chini.
Hamna kitu, hamna kitu. Unajua Patrick, mtu anapojiita jina lake, basi hutamani ile raundi ya kwanza akiingia afanye mbwembo kama Boyka. Tumeona alivyoingia, kaanza kuruka raundi kiki ambazo hazina maslahi yoyote, hazina mpango wote. Nakuelewa kama zile ni movie, watu wana edit ile. La, sasa ni burudani ya kutosha. Raundi ya kwanza imeisha. Hii raundi ya kwanza Patrick, tuizungumzie kwa mabondia wote wawili kama walivyo. Ramadhani Kitogo, Said Uboika upo raundi ya pili hiyo.
Boyka umemwona ana tattoo ya Boyka kabisa.
Bwana wewe. Utafanya nini bwana, ndo ashaamua kwa maboika. Boyka wako wengi kweli.
Haya, ulioko nyumbani mwangalie Boyka wa Bagamoyo.
Wewe.
Mwangalie Boyka wa Bagamoyo
Fight!
akipigana na Kitogo. Boyka Boyka ndiyo maneno, kelele za mashabiki. Huo ndio unaopata moja kwa moja kupitia Azam TV. Ni AFK Kickboxing League kwa mwaka 2021. Boyka anasukuma ngumi, Kitogo naye. Boyka, Boyka, Kitogo, Kitogo. Sasa hapa itakuwa kidogo na Boyka. Zinapigwa kweli kweli.
Weka tuweke.
Zinapigwa. Ukiangalia mwili wa Boyka na mwili wa Kitogo kuna utofauti mkubwa.
Kweli Boyka anajaribu kuwa kama Boyka, lakini mashambulizi hayaturidhishi watazamaji. Boyka ingia, shambulia bwana. Almasi vipi? Pumzi zimekuwa ndogo kwa watu wawili. Saidi Ramadhani Kitogo, pumzi imekuwa ndogo. Nzuri. Nzuri, we. Afi.
Boyka amezunguka lakini teke lake lijaenda kokote. Kitogo ameshtuka, Boyka anazunguka vipi? Kwa hiyo kamuwai kabla hata hajazunguka.
Kabisa. Kabla mguu hujafika mtu kasha.
Kitogo anamwambia nitakuchinja.
Na mmoja mimi nitakuchinja vile vile. Umchinje nani?
Boyka anasema mimi ndo raundi zangu hizi. Boyka huwa anapigwa raundi moja tu. Alafu Boyka lazima apigwe adondoke, asikie kizunguzungu, apoteze fahamu.
Ehe. Alafu akumbuke kwanza.
Alafu akitokea
Anakumbuka kwanza nyuma ile.
akimwangalia kocha wake pembeni, anainuka Boyka na teke moja la hatari sana. Boyka anatunga pale mbinu. Kitogo naye anamwangalia. Kitogo anajua Boyka ana time. Yaani anamwambia kumbe ndo ngumi yako, lete nyingine.
Yaani Patrick, finishing ipo mara moja hapo kwa wote wawili.
Haya.
Yaani kuna mmoja hapo akili ikibadilika ndo finishing ipo. Yaani mchezo unaishi hapa hapa.
Ukiona watu wanazunguka hivi ni dalili ya kuchoka.
Maana mahesabu yanakuwa mengi. Sasa mtu si mko wawili ndani, mahesabu mengi ya nini? Ingia ukapigane.
Tatizo la Boyka, ngumi anaitoa mbali sana.
Hey.
Boyka akishadondoka chini anakuwaga na hasira. Sasa tuone Boyka akakasirika vipi. Boyka anaangalia, Boyka anasema usipige huku. Anamwambia pole sana lakini sijakuumiza, tuendelee.
Samee, so makusudi.
Boyka usingizie huko, inabidi uweke ngumi sasa. Boyka, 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 Boyka anaangalia Boyka. Boyka anatayarisha ngumi. Boyka anasukuma ngumi. Boyka anataka kuua Boyka. Boyka, Boyka anasukuma zote hewa.
Weka.
Boyka vipi Boyka? Mbona anapiga hewa?
Boyka mahesabu madogo. Boyka akili inakuwa ndogo sasa. Wewe Boyka karuka.
Boyka karuka hewani kama movie. Boyka we bwana. Boyka anakula teke, anasema je, hamna kitu hapa. Boyka anazunguka. Boyka bwana, round hiyo.
Haya majina kwa kweli, majina peke yake ni burudani tosha.
Sawa, jamani, mambo maji stendi, sawa.
Tunachojaribu kukiona kwa hawa wachezaji wetu, nafikiri wanajaribu, narudia tena, wanajaribu kubeba sifa za watu ambazo hawawezi kuzifanya.
Maji, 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 maji. Mnaona kumwaga maji. Tumkomoe mtu anaumia wachezaji wetu, sawa?
Boyka anatafuta nafasi ya kufanya mbwembwe kama Boyka kweli. Anako chini, Boyka gadi iko chini,
Sasa raundi ya mwisho. Unajua raundi ya mwisho ndo Boyka anafanyaga vitu.
ya lala salama ile.
Boyka anaruka, anaweza karuka paka kwenye kule juu kwenye octagon afu akabinjuka samasoti.
Akabinukia ndani, sawa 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 sawa.
Haya, Boyka anashambulia, Kitogo anaangalia.
Anaanza Boyka, anaanza.
Boyka anataka kufanya maajabu yake.
Anaweza akajikuta anatoa juu ya utosi wa mtu, unajua huyu.
Boyka, Kitogo anaambiwa hapana, acha kuinama, utakuja kuumia.
Fight!
Haya.
Boyka anatafuta nafasi ya kwenda juu ya mabega ya mtu.
Boyka kajiandaa. Boyka anasukuma ngumi. Boyka anaangalia tena. Kitogo Boyka, Kitogo Boyka. Haya, Boyka anaenda mzima mzima Boyka. Kitogo anasukuma ngumi, pija nikupige. Kitogo Boyka. Boyka Kitogo. Teleza chini. Narudi pale. Referee anasema acheni. Nataka mpigane, sitaki mkumbatiane. Boyka anaambiwa Boyka mouth guard imedondoka.
Naona mouth guard haipo mdomoni na hajui imedondokea wapi. Boyka anauliza nini?
Boyka anasema vipi, huu ndio muda wangu, unanichelewesha.
Nini sasa? Bwana mnakatisha stimu. Mimi muda ndio shakaa kwenye sehemu yake. Nini sasa?
Yaani muda huu nakwambia Misi Boyka huwa anaruka juu, alafu anazungusha mateke matatu hewani.
Mnanipoza. La kwanza linakukosa, la pili linakukosa, afu la mwisho ndo linakupiga lile.
La mwisho ndio linampiga mtu. Na pambano hili lina utamu wake. Hawa jamaa bwana wanapigana trash talk sana. Wanaongea kila mmoja akimpiga maneno mwenzake, uniwezi, uniwezi.
Hey. Alafu ile ukishakuwa ni wazo wanaingia, wanapigana alafu wanarudi nyuma.
Refa
Unasemaje?
Nakuja kupigana, sawa?
anawaambia njoni.
Nitamaliza pambano sasa hivi. Umeelewa? Umeelewa?
Unataka tupigane bwana.
Namaliza pambano sasa hivi natoa so twende.
Nataka mpigane.
Fight! Tupigane, tumekuja kupigana.
Haya, tuone sasa. Mambo yamechochewa.
Wameshaambiwa wapigane.
Boyka anasukuma ngumi hewa. Boyka anasukuma teke na yeye anapewa. Boyka anapeleka ngumi hewa, Kitogo naye anakuja. Kuna muda mrefu hawa jamaa hawajapigana.
Kweli.
Kweli ni mbwembwe tu, lakini
Hawajapigana muda mrefu kabisa.
mchezo wa raundi tatu umekuwa ni mgumu, mchezo umepoa, pumzi zimekuwa chache, zimekwisha.
Boyka anasukuma ngumi.
Boyka anapiga kota safi.
Amepata ngumi nzuri.
Wey!
Boyka, tatizo la Boyka anaipania ngumi.
Wey! Anaiandaa sana.
Kitogo ameiona. Boyka angekuwa anaweza kutumia kifuti angekuwa kamaliza hii.
Zamani.
Sababu Kitogo anainama sana.
Zamani sana. Lakini Boyka anachojua ni kwenda mbele kusukuma makota tu.
Boyka anatembea tu. Boyka apigani. Boyka anarusha ngumi inatoka Kariakoo iende Mwenge.
Na Kitogo kashajua kwamba mgumu unakuja na ukwepo unapita basi. Hataki makubwa. Kwa sekunde zilizobakia hizi zinaweza zikaisha kwa kuangaliana tu pale.
Ni utamu kweli kweli. Lazima Bagamoyo atakuwa na swali akirudi.
Sekunde zilizobakia zinaweza zikamalizika wakatizamana mpaka kengele ikagongwa hapo.
Kila mmoja anataka pambano liishe. Boyka analeta mbwembwe. Haya. Hamna ngumi tena.
Haya.
Hawa dawa yao waongezewe raundi hao.
Na hii pambano sijui kama sio draw.
Ona mnatenda sawa.
Sheria kama zinavyosema wanaongezewa raundi moja. Hawakupigana hawa.
Unaelewa? Pambano draw sawa.
Wametoka sare. Kwa hiyo kuna raundi nyingine inaongezwa.
Kuna kupigana. Ah, rudi kule.
Tunaangaliana angaliana hapa manake nini?
Haya.
Fight!
Haya, raundi hiyo ya nyongeza. Maana walikuwa na ujanja ujanja wa kutokupigana hapa.
Wanaanza kurudia.
Sasa tuangalie shughuli, wanazunguka. Inaitwa merry go round. Boyka arushi teke, Boyka arushi ngumi. Amekosa teke nzuri Boyka.
Ile teke akulipiga kwenye fomu, akulipiga kwenye mpangilio, yeye karushia. Tunajua wanachokifanya hawa. Yaani wenyewe ni mradi kwamba arushie tu mikono miguu, mradi iende mbele basi. Yaani hana uhakika na kile anachokifanya, kwamba hana plani ya kupigana.
Hii dalili wanaweza akajikuta
Na
Kiendelea hivi tuongeze raundi moja mpaka raundi
anaongezewa raundi hapa.
ndio nikasema unasikia maneno hayo?
12, sawa? Twende. Fight!
Refa akasema anaweza kaongeza mpaka raundi ya 12 kama mpigani tunaongezea.
Mpaka raundi 12. Na bora tuende hivi hivi tu.
Amjaja bure hapa, piganeni. Pigana hapa.
Sasa mtu kupigana mnaweza, alafu mna mbwembwe hapo.
Sasa wanapigana. Sasa wanapigana. Wameambiwa raundi 12, wameanza kupigana. 12 hawazitaki. Bora iishe hapa hapa. Ngumi zinapigwa sasa. Kila kuambiwa raundi 12 wameamka.
Ona hao sio tutanie raundi 12.
Inapigwa mikotakota, mizuio, kila mmoja anaamua afanye anachofanya.
Boyka asitaki raundi 12, anaona hata mimi nimo tu.
Hapana, mimi raundi 12 ya nini?
Wewe ukirudi mimi nakupiga.
Sasa amekuja mateke ya punda. Hey, Boyka kala kakubali teke, nimeshangaa.
Say.
Boyka anaimbiwa, Kitogo anaimbiwa, lakini hawasogei.
Boyka pigana, kuna raundi 12.
Hawa wakiongezewa raundi wataondoka ulingoni. Hawatapigana. Wakiongezewa raundi hawa watatoka ulingoni hawa. Janja janja refa kaijua. Shughuli kweli kweli.
Hiyo ndo burudani bwana.
Hamisi, sijui tutasikia nini.
Na usikute yani ni mamasta wakubwa labda nyumbani huko.
Emmanuel Mlungu anaweza kaongeza raundi nyingine hapo.
Malenda kashasema mkifanya masiara tunakwenda mpaka raundi 12. Tunataka mpigane, sio mnakaa mnawindana windana, hapana, piganeni.
Stop. Narudia tena, tutaongeza raundi nyingine, sawa?
Unasikia?
Unaelewa? Faster. Fight!
Haya, ataongeza raundi nyingine.
Narudia tena, nitaongeza raundi nyingine.
Leo hii ndio vitasa. Mmekuja kupigana. Piganeni. Boyka karusha silaha yake ya mwisho.
Stop! Fight!
Haya, piganeni.
Boyka mbona umesusa nini?
Hamna hata mtu boy.
Au mbwembwe?
Sekunde zinakatika. Mimi nakwambia hapa kuna shughuli. Kuna shughuli hapa. Hawa kuna shughuli. Leo kuna shughuli.
Stop! Stop! Rudi kule.
Hawajakutana na raundi nyingine tena hawa. Hawa wanaweza kaongezewa raundi nyingine.
Kama hakuna raundi nyingine tena hapa ya tano. Maana bado walichokifanya raundi ya tatu ndicho wamekifanya raundi ya nne. Sasa sijui kama kuna mtu kajiongezea pointi zitambeba, haya sijui.
Hata kutamba wanashindwa.
Hali ngumu kwa kweli. Boyka kama tunavyomuona six pack kila sehemu.
Pambano letu la nne limefikia tamati na lilikuwa ni pambano kwanza la raundi tatu. Baada ya raundi tatu, majaji wote wakasema pambano hili lilikuwa ni draw. Kwa mantiki hiyo wakaongezewa raundi moja ya mwisho Ambao ni raundi ya 4. Na baada ya raundi ya 4, majaji wakatoa uamuzi wao kutokana na raundi ya 4 pekee. Na katika hii raundi ya 4, jaji namba 1, Jaji Abdalla Neneko, yeye amescore 9 kwa 10. Jaji namba 2, Jaji Afidhi Kambangwa, yeye amescore 9 kwa 10. Jaji namba 3, Jaji Pendo Njau, yeye amescore 9 kwa 10. Na kwa mantiki hiyo, hii ni majority decision. Mshindi kutoka blue corner, Said Almasi aka Boyka.